Hapa wafanye mabiashara na mualika na mshukuru pia kwa sababu ya kuwa pamoja nasi na kupenda neno la Mungu. Kwa hivyo amani ya Mungu na iwe pamoja nanyi katika jina la Yesu. So tungetaka kuingia katika neno la Mungu tunapoendelea katika biashara zetu, tunapofanya shughuli, ni vizuri tukaweze kusikia neno la Mungu jinsi vile Mungu anavyosema katika jina la Yesu.
Ondoka, ondoka kwa gari.
Haleluya.
Wewe ondoka.
So ningetaka niombe ili tuingie katika maandiko na tutakuwa tukimalizia siku ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu.
Sitaki mtu.
So mahali popote uliko na kualika katika jina la Yesu, na ningependa tukaweze kuomba ili tuanze neno la siku ya leo. Wacha tushukuru na hata tuombe katika jina la Yesu. Baba Mungu, Baba wa majeshi, tunakuinua, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya siku hii ya leo. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Asante Baba mwenye nguvu na utukufu, maana ulituamsha asubuhi na tumeona mchana yote. Umekuwa Mungu mkuu. Pokea sifa na utukufu, jina lako lisifiwe. Sasa tunaomba ukaweza kufungua mbingu, kaweza na kunena nasi neno lako Baba. Tunaomba rehema zako, tunaomba kibali chako na upendo wa neno katika jina la Yesu. Ila maroho zote za ibilisi ambazo ni za kupigana na neno lako, navunja na nyamazisha katika jina la Yesu. Naomba ubariki Baba msikilizaji, ukamnenee kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu tuomba na tunaamini. Amina, amina, amina.
Amina.
So tunakuja kuanza na siku ya jana tulikuwa tunajibu majibu ambayo tumekuwa tukipokea, na siku ya leo tutaingia katika mafunzo sasa, na kuna kitu ambao ningependa tukaweze kujifunza siku ya leo kulingana na ujumbe ambao Mungu amenipa ya siku hii ya leo. Nataka kunena juu ya wazazi, nataka kunena juu ya watoto. So ningetaka kunenea wazazi pamoja na watoto, au yeyote ambaye ako na mzazi, yeyote ambaye ako na mtoto. Na ujumbe ambao ningependa usikie na utakuja kubarikiwa katika jina la Yesu. Maana tunatambua ya kwamba katika hizi nyakati ambazo tuko ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Nataka tuingie katika maandiko ambayo ni katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza pale ile, na tutakuja kusikia ishara ambazo zilizonenwa na Paulo alipoandikia Timotheo. Hapo ndipo nataka tusome katika kitabu ambacho ni cha Timotheo wa kwanza pale ile kuanzia 1. Usikie jambo ambalo Mungu ananena katika nyakati hizi za leo. Hebu sikia.
Timotheo wa kwanza mstari wa 4 kuanzia 1.
Yes.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe,
aha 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 ehe
wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
aha Hebu sasa soma Timotheo wa pili pale 3. Timotheo wa pili pale 3. Neno linasema ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani ambayo ni ya kweli, wakisikiza maroho ambayo yanayodanganya.
Tuko katika nyakati za mwisho, wakati wengi wamejitenga na imani ile ya kweli, hata wengi wataondokea katika zile njia ambazo ni za Mungu. Ninao ujumbe nataka ninene na wazazi pamoja na watoto, au yeyote ambaye ana mzazi, yeyote ambaye ako na mtoto. Tuingie katika maandiko Timotheo pia wa pili pale 3
Mstari wa 3 kuanzia 1.
inasema,
Lakini ufahamu neno hili
lakini ufahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasioshukua na shukurani, wasio safi, wasiopenda kwa kwao,
wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda kwa kwao, wasiotaka kufanya suluhu,
wasiopenda kufanya kazi,
wasikiziaji,
watu wasikizao, wasikiaji, watu wasiojizuia, watu wakali, watu wasiotenda mema, watu wasaliti, watu wakaidi, watu wenye kujivuna,
wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
watu wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ishara za nyakati za mwisho ni hizi, ya kwamba kutakuwa na wakati wa hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, watu wenye kupenda pesa, watu wasiopenda hata kufanya kazi, watu wenye kutukana, watu wenye kupenda mambo maovu. Lakini neno ambalo nataka tuchukue pale ni hii ambayo inasema watu watakuwa watu wenye kutukana na watu ambao wasiotii wazazi. Neno linasema watakuwa watu wasiotii wazazi. Hebu sikieni ndugu wapendwa, ya kwamba nyakati za mwisho watu watakosa kuwa wanatii wazazi wao. Hiyo ndiyo neno ambalo nataka kunena. Neno linasema ya kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa hakitii wazazi wao, kizazi kinachotukana, kizazi ambacho hakina asante, kizazi ambacho kinakupiga hata inapiga mama yake, anapiga mama yake, anapiga baba yake. Hii ni kizazi ambacho Mungu anasema ya kwamba watu wa nyakati za mwisho watakuwa watu wasiotii hata wazazi wao. Tuko katika wakati huu ambao Mungu anasema watu kutii wazazi wao. Yaani unakuta mtu anatukana mama yake, mwingine anatukana baba yake, mwingine hata anachukua mawe apige baba yake, na mwingine anachukua mti apige mama yake. Hizi ndizo nyakati ambazo Mungu anasema kizazi cha nyakati za mwisho watu watakuwa watu ambao hawana shukrani, watu wasiotii. Neno linatuambia kwamba tutii wazazi wetu. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Waefeso 6, Waefeso 6 kuanzia 1, tusikie vile neno linasema. Maana neno linasema nyakati za mwisho utakuwa na watu wasiotii wazazi wao. Sijui kama wewe uliye mahali hapa huwa unatii mzazi wako, huwa unatii baba yako, huwa unatii mama yako, lakini hili ni neno ambalo Mungu anasema. Maana dakika hii watu wamekosa kusikia hata kuwapenda, kuwajali wazazi wao. Watu wamekosa kuwatii, kuwapenda, kuwajali. Wengine wamewatukana wazazi wao, wengine hawana heshima na wazazi wao. Mungu anatuonya tusije tukawa hii kizazi ambacho kisichotii wazazi. Neno linasema namna gani?
Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Inasema, enyi watoto,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
muwatiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate miaka mingi.
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Sikia, ukae siku mingi katika dunia. Sikia vile Mungu anasema ya kwamba enyi watoto mnamutii wazazi wenyu na muwaheshimu watoto wa wazazi wenyu, ili mkaweze kujipatia baraka, maana hiyo ni ahadi Ni neno ambalo iko na ahadi, ni sheria ya Mungu ya kwamba tutii wazazi wetu. Lakini siku ya leo watu wamekosa kutii wazazi wao, watu wanatukana wazazi wao, watu wanawaibia wazazi wao, wengine wanawatendea mambo mabaya. Yaani watu wamekosa kutii hata wazazi wao. Tuko katika wakati huu, neno linasema ya kwamba hii ndiyo the first commandment ambayo iko na promise. Katika commandment zingine zote zimeandikwa commandment kama 10, lakini hii moja ndiyo commandment ambayo ilikuwa na baraka. Yaani commandment ilikuwa na promise, ilikuwa na ahadi ya kwamba ukitii hii kuna baraka, maana utawekewa, yaani utaongezewa masiku mingi, utapatiwa masiku mingi na utapata heri, yaani utapata baraka kwa sababu ya kutii wazazi wako. Mungu anasema nini? Wakati unatii, ujue unapata heri. Unapotii wazazi wako, pengine haukuzaliwa wakati ulizaliwa haukuwapata wazazi wako, lakini kuna wale waliokulea. Mungu anasema wakati unatii utapata heri na utaongezewa miaka mingi. Lakini watu siku ya leo hakuna kutii wazazi wao, hakuna kuwajali wazazi wao. Ndio maana watu wanakufa, ndio maana watu wanapata laana kwa sababu ya kukosa kutii wazazi wao. Mungu anasema watoto, watiini wazazi wenu ili mkaweze kupata baraka na ili mkaweze kupata miaka mingi. Mungu akisema watoto, anasema mtu yeyote ambaye ako na mzazi, hata kama wewe umekuwa mzazi bado ulizaliwa, sio kwamba ni watoto wadogo tunaambia ati watoto wadogo watii wazazi wao. Hata wewe unanisikiza, najua uko na mzazi. Mungu anasema utii wazazi wako, hata kama mama yako ni mlevi, umpende na umuheshimu. Hata kama mama yako ni mlevi, mpende na umuheshimu vile alivyo, awe masikini awe kiwete. Mungu anasema utii mzazi wako na umuheshimu, maana hiyo ndiyo ahadi, sheria yenye ahadi, sheria yenye ahadi ambayo iko na baraka. Na ukikosa kuheshimu wazazi wako, ukikosa kuwatii, hiyo ni kumaanisha hautakuwa na miaka mingi. Ndio watu wanapata laana, watu wanagonjeka magonjwa yasiyoeleweka, watu wanakufa kufa kwa sababu ya kukosa kutii wazazi wao. Watu wamekosa kutii wazazi wao waliowalea, wamekosa kutii. Wengine wamekosa kutii hata wazazi wa kiroho. Ndio maana watu wanateseka kwa sababu walikosa kuwatii. Hebu sikia, neno limetuambia kwamba tunapotii kuna ahadi, ahadi ya kuongezewa miaka, ahadi ya kukaa vizuri, ahadi ya kupata heri, sio kupata mikosi. Wakati unakosa kutii mzazi wako, unapata mikosi, haupati heri, haupati baraka, unapata mikosi, unapata mambo tu inaenda vile ambavyo hautaki, kwa sababu wewe hakuna kutii mzazi wako. Mungu anasema tutii wazazi wetu waliotulea, wazazi wetu waliotufanyia kazi, waliotuzaa. Maana ukikosa kutii utakuja kulia. Neno la Mungu linatuambia wakati tunatii kuna ahadi ya kwamba utaongezewa miaka, lakini ukikosa kutii mzazi wako hautaongezewa miaka. Hata uwe na pesa mingi, uwe na utajiri, utaacha utajiri kwa sababu haujatii wazazi wenyu, hujatii mzazi wako. Tuko katika wakati ambao watoto wa leo, hata watu wa leo hawana shukurani. Mtu anasomeshwa na mzazi wake, anakuwa mtu mkubwa, anapata kazi, lakini unakosa kuheshimu mzazi wako, yaani unakosa kumkumbuka. Wengine hata wanawapigia simu, wanawatukana. Wengine wanaandika hata message, wanarudishia wazazi wao vibaya. Kuna laana wale wanatenda mambo hayo, maana Mungu anasema tuwatii wazazi wetu ili tukaweze kubarikiwa na tukawe na baraka. Angalia ndugu yangu, kaka yangu, sijui kama uko na mtoto. Na kama huna, hebu shika hii. Wakati unaambia mtoto wako jambo, anakosa kukusikia ama maybe akurudishie vibaya. Wewe kama mzazi husikia vibaya na unaweza kutoa maneno mabaya, Na unaweza kumlaani. Maana mzazi, katika mdomo ya mzazi inakuwa na baraka na laana. Wakati unakosa kuambia mama yako vizuri, ama unakosa kuelewana na wazazi wako, ujue neno anaweza kutamka inaweza kurudia. Maneno ambayo mzazi atakunenea inaweza kurudia. Haijalishi wewe ni nani, ama umekuwa mtu mkubwa au umeendelea kiasi gani, lakini mzazi akikasirika anene maneno kinyume na wewe, hiyo maneno itakufikia. Maana yeye ndiye alikuzaa, yeye ndiye mzazi wako na ako na nguvu kama vile Mungu ako na nguvu. Ndio neno linatuambia tutii wazazi wetu, maana watu wengine wamekuwa watu wabaya, watu wasioheshimu wazazi wao. Tuko huku Nairobi na wazazi wenu wanaishi katika mateso. Mnakula vizuri wakati wazazi wenu hawakuli vizuri. Mnajivaa na mnavaa manguo mzuri, hata mnalala manyumba ya kifahari, lakini wazazi wenu hamuwakumbuki. Mjue hapo hakuna baraka, bali ni laana. Maana neno linasema tuwaheshimu, tuwatii au tuwaangalie vizuri. Maana ukikosa kumtii mzazi wako, ujue hakuna baraka hata kamwe. Dakika hii watu wanafanya mambo mingi na shughuli shughuli ambazo ni za sikukuu, lakini je, wewe unasema vile utavaa nguo mzuri, lakini jiulize, mzazi wako umenunulia nguo? Angalia, neno linasema tutii wazazi wetu, lakini wengi wako hata kanisani, lakini hawajali wazazi wao. Mungu anasema umjali mzazi wako. Watu wengine wamejiuza katika kanisa na wamekosa hata kukumbuka wazazi wao. Yaani hakuna kukumbuka mzazi wako. Wewe tu unapigia pasa, unampigia, unamkumbuka, lakini huwezi kukumbuka mzazi wako aliyekuzaa. Hata kumuuliza vile alivyo hauwezi. Wengine hata nyumbani wameenda kule nyumbani kama miaka tatu iliyoisha, haujaienda nyumbani. Mwingine anamaliza mwaka bila kwenda nyumbani, bila kuona wazazi wake. Hapo hakuna baraka, hapo ni laana. Neno linasema uwatii wazazi wako na uwaheshimu watu wazazi wako, ndio uwe na heri, uwe na mambo mzuri. Heri ni kusema uwe na baraka. Ndio wengine wanateseka hata katika kazi, unarukaruka kutoka hapa hadi pale, yaani umeishi katika mzunguko hadi mwaka umeishi katika mzunguko, maana ulikosa kujua mahali Mungu wako. Wacha nikwambie, hata ukijificha kanisa, ujifiche kanisa, lakini mzazi wako hauna heshima na yeye, hakuna baraka. Ujifiche kanisa, uoe kanisa ya kwamba unaishi tu kanisa, lakini mzazi wako umemwachilia, hapo hakuna baraka. Baraka inatoka katika nyumba. Unapokuja hapa, kama huna amani na nyumba, huna amani na mahali ulitoka, usidhani ya kwamba mambo yako itaenda vizuri. Ninamaanisha kama umekosana na mzazi wako, ni wakati wa kuomba msamaha. Kama umekosana na baba yako, ni wakati wa kuomba msamaha, ni wakati wa kunyenyekea ili ukaweze kubarikiwa. Baraka zinafuatwa wakati mzazi ako hai. Nikwambie ndugu yangu, wakati mzazi wako atakufa, hautaweza kunyakua baraka, bali itakuwa ni laana. Watu wengine wanangojea ati baba akikufa, sasa ako hai, hauwezi kumfanyia mambo, hauwezi kumnunulia, hauwezi hata kumtumia pesa, hauwezi kumtumia hata kumpigia simu, lakini unangoja wakati baba yako mzazi wako anakufa, ati huo ndio wakati utamnunulia suti ya wakati amekufa, huo ndio wakati utamnunulia sanduku wakati amekufa. Kwani ananunuliwa suti? Kwani kule anaenda kwa kaburi? Kwani kuna sherehe? Unamnunulia hata meno, unamwekesha meno na baba amekufa. Kwani kule kwa kaburi watu wanaendelea kukula kule? Hapana. Baba au mama atunzwe wakati ambao ako hai. Kama ni kumnunulia nguo, mnunulie wakati ako hai. Kama ni kumjengea, mjengee wakati ako hai. Kama ni kumshukuru, mshukuru wakati ako hai. Maana akifa itakuwa laana. Na ujue hiyo inakuwa laana mbaya, kwa sababu yule aliyekulaani amekufa. Hiyo ni Mungu tu akuhurumie na akaweza kukuokoa.
Usiye mtu ambaye ni wa kujipenda, usiye mtu ambaye ni wa kujiangalia tu. Wengine hata hawana aibu. Angalia, wengine hata hawana aibu, huwa wanaenda nyumbani wakiwa mikono mtupu bila hata kununua sukari, na unaenda ati umeenda nyumbani na umekuwa Nairobi, umekuwa kazi, lakini unaenda nyumbani ni kama umeenda choo, hakuna kubeba hata kitu hata moja. Hiyo ni kukosa heshima na wazazi wenyu. Ndio maana watu wamekosa kubarikiwa, watu wamejilaani, maana walikosa kutii wazazi wao, walikosa kuwaheshimu, walikosa kuwashukuru na hata kuwatunza. Mungu anasema tuwatunze wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu. Hapo ndipo kuna baraka, ili ukaweze kukaa miaka mingi, miaka ambayo haina mikosi, miaka ambayo iko na heri, miaka ambayo iko na baraka, kwa sababu ya kutii mzazi wako. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kutambua watu tu wanakaa katika manyumba ya ghorofa, wakati mzazi wako anakaa kanyumba kama tope, na huna haya, hauna hata aibu. Wakati mzazi wako anakula ugali na maji, wewe unakula nyama choma Nairobi, na umekosa kukumbuka mzazi wako. Ndugu yangu, neno linasema tutii wazazi wetu, hapo ndipo kuna baraka. Maana ukikosa hautakuwa na miaka mingi. Watu watakufa bila kukosa, kwa sababu ulikosa kutii mzazi wako. Yaani kitu itakuja tu ikuangamize, majali, vifo, mikosi, laana, magonjwa, kwa sababu ulikosa kutii mzazi wako. We ndugu mpendwa, hata kama huyo mzazi ni mzazi wa kambo au baba ya kambo au father in law au mother in law, Mungu anasema muheshimu, Mungu anasema umtii, maana anaweza kukulaani na ulaanike. Wacheni tukaweze kujichunga, maana siku ya leo watu hata wanabishana na baba yake, yaani kijana anabishana na baba yake, mama anabishana na mtoto wake, yaani kuna hata matukano, yaani watoto wanatukana wazazi, matukano na majibizano, ya? Wengine wanawashugulia hata panga wazazi wao. Hiyo ni laana. Neno linasema ukikosa kumtii mzazi wako unajilaani, na neno linasema yule mtu ambaye anapiga, anainua mkono wake kupiga baba yake ama kupiga mama yake, neno linasema wale ndege ambao wanaitwa tai watamrarua macho, watamdukaduka macho, yaani maiti yake itapatwa ikiwa imeraruliwa na ndege na wanyama, kwa sababu ya kukosa kumtii mzazi wako. Wacheni tuwaheshimu wazazi, wacheni tuwaheshimu wale waliomzaa, kwa maana kuna baraka na kuna laana tukikosa kuwaheshimu. Angalia vile watu wamekosa heshima ya kuwapenda wazazi wao. Yaani inafika mahali watu wanapanga njama wafanye mambo mbaya. What a shame! Mambo inaendelea siku ya leo. Sijui kama mlijionea yule mzee ambaye alikuwa ameshikwa miaka 10. Yaani mzee ameshikwa miaka 10 na ako gerezani, na yule amemshikisha ni mama. Mama anaambia msichana wake aseme baba yake alimshika kwa nguvu, na ni baba mzazi anamwambia aseme alimshika. Wanakula njama na mama yake, vile mzee atatesekea kule jela miaka 10, lakini kwa neema ya Mungu alikuja kuachiliwa. Msichana alikuja kujua kweli. Angalia vile heshima imekosekana, ya kwamba mnaweza panga na yule mwingine vile mtaua mama yenu, mnaweza panga vile mtaua baba yako, vile mtamtesa, vile mtamwekelea ili aozee kule kwa jela, mumushike awekwe kule Kamiti na ni baba yako. Nakwambia kuna laana. Wacheni tuwatii wazazi wetu, tuache kuwatukana, tuache kuwanenea mabaya, tuache kuwaonesha madharau, maana kila unapanda utakuja kuona mwenyewe, yaani utakuja kuiona mwenyewe, kwa sababu hakuna baraka bali ni laana ambayo Mungu anasema. Hebu tusomee hiyo neno tena katika kitabu cha Efeso, Ephesians 6:1-3.
Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
maana hii ndiyo haki.
hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
Hii amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri,
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
ukae siku mingi katika dunia. Wakati unawaheshimu wazazi wako, utakaa siku mingi katika dunia, lakini ukikosa kuwaheshimu, hauna siku, siku zako zinakatakatwa. Waangalieni wale wazee ambao wameishi miaka mingi, waulize uhusiano wao na wazazi wao ilikuwa vipi. Kuna watu ambao wamegonjeka magonjwa sio kwa sababu hakuna madawa, wanaenda kwa hospitali wanakosa matibabu, lakini shida ni nini? Ni ya kwamba walilaaniwa na wazazi wao. Kuta mzazi wako na ukaweza kuomba msamaha, maana wengine wamejishikanisha na kanisa lakini hawajajishikanisha na wazazi wao. Yaani unasema ni kama hauwezi kuheshimu mzazi wako kwa sababu uliingia kwa dini. Mungu anasema utii mzazi wako, hata kama yeye ni nani, mtii hata kama ni mchawi, umpende, usimtukane, mtendee mema, na ili ukaweza kupata baraka kutoka kwa Mungu. Maana neno limesema, na hii ndiyo haki, hii ndiyo haki. Hiyo ni kusema kwamba kama hautii mzazi wako, hata kama wewe ni pasta, hata kama wewe ni mchungaji, ninakuambia hauna haki, hauna haki, hauna utakatifu mbele za Mungu. Tosha. Hivyo ndivyo neno linasema, hii ndiyo haki, hii ndiyo kweli, hii ndiyo utakatifu. Upende mzazi wako na umuheshimu na umutii, umutende mambo mema, usimtukane, usimuoneshe kiburi, usimuoneshe madharau, bali umpende na umjali, na hiyo ndiyo haki. Sasa hata kama utakuwa kanisani lakini haujapenda wazazi wako, hamuongeagi na wao, sijui ulitoka huko na madharau, sijui ulitoka huko kwa sababu ya nini. Sasa Mungu anasema rudi kwa wazazi wako ukaweze kuambia ni kuomba msamaha, maana hakuna baraka na hauna uhaki wala hauna utakatifu. Si neno inasema tutafute amani na watu wote. Bila uhaki na utakatifu na amani hakuna atakayemuona Mungu. Wacheni tukaweze kutii wazazi ili tukaweze kubarikiwa na tukaweze kupata ahadi mbele za Mungu, kibali mbele za Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo kweli. Tunaona vile vijana wamekuwa, kijana anapelekwa shule, kijana anakuwa mtukutu, ameanza kuvuta bangi, anakosea mzazi wake heshima, kama yule kijana wa Kayole. Yaani kijana anaingia kwa vikundi zingine, watu wanaingia za Gaza, vikundi za kuvuta bangi, vikundi zinaongozwa na Maikukatel na manyimbo za kishetani za uchi. Kijana analipuka kichwa, hataki shule, anaulizwa anataka nini? Anataka tu kuzurura. Yaani kuzurura, unatokanga unazurura. Mzazi anakuwekea kazi, hautaki kazi. Mzazi anajaribu kukupeleka kosi, hautaki kosi. Anajaribu, hautaki. Wewe kijana unataka tu kuzurura. Hiyo ni laana. Huyo kijana alipigwa risasi, maana hataki kazi, hataki kutii wazazi, alipatana na risasi. Jichungeni sana, maana leo nimesema usipotii mzazi wako hautakuwa na miaka mingi. Risasi itakata miaka yako, magonjwa itakata maisha yako, mikosi itakuja, mambo itakuja, itakupeleka kama maji. Chunga sana, watiini wazazi wenu, watiini baba zenu, watiini mama yenu. Enyi vijana, enyi vijana wa shule, enyi vijana wa sekondari, enyi watu wazima, hata nyinyi mumeoa lakini mko na wazazi. Mungu anasema tuwatii, maanake pale ndipo kuna baraka. Tunajionea vile kulivyokuwa. Yaani mzazi anafika mahali ati mtoto wake anakufa, anapigwa risasi na hata hawezi kulia. Imagine kitu kama hiyo. Yaani mzazi ana complain na kusema huyu mtoto nimejaribu kumwekea kazi imeshindikana, nikamconnect na my aunt wauze makaa, hakutaka. Yaani mzazi ananena na mtoto amepigwa risasi, mwili yake imemwagwa pale, na mzazi Maana kuna laana hapo, hakuna baraka. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunaona vile vijana wengi wanakufa kufa kule Kayole, huku Nairobi, kwa sababu ya kukosa kusikia wazazi wao, kukosa kuwatii. Kwa sababu umeanza kukua, unaanza kuona umekuwa mkubwa, uko na kifua, unaona baba yako ni kama kijana, mama yako unamuona ni kama kasichana, hauna heshima na yeye. Jichungeni sana, maana kizazi hiki ndio kilichonenwa ya kwamba hawatakuwa na masiku, siku zao zitakuwa kidogo sana, watakuwa na laana juu yao kwa sababu walikosa kusikia maelezo ya wazazi wao. Mtu hataki kitu, sio kusoma hautaki, sio kazi hautaki, unataka tu kukula na kucheza miziki na kutokea mtaa kuzurura kuzurura, lakini hautaki kutii na kuheshimu. We chunga sana, maana hautaona kizazi chako. Kama mzazi wako anakasirika, na kuambia hata wewe utakasirishwa na watoto wako. Machozi ambayo mzazi analia, machozi ambayo mzazi wako analia juu ya maisha yako, juu ya vile uko na kiburi, juu ya vile hausikii, na kuambia siku moja utakuja kulia kwa sababu umekosa kutii. Ndio neno linatuambia kwamba tuwatii wazazi wetu, tuwaheshimu sana. Kwa sababu ya hiyo ndio tukaweza kuongezewa masiku mingi mbele za Mungu. Tuwaheshimu kama vile unajiheshimu, muheshimu. Ukiangalia vile wazazi huwa wanafanya kazi, vile wanajitolea ili ukaweze kusoma, ili ukaweze kupata chakula. Maisha ambayo uko nayo saa hii, vile unatoa jasho, hivyo ndivyo mzazi wako alikuwa anatoa jasho. Wengine hata hawakuwa wananunua hata nguo, yaani koti ilikuwa inaishia mwili. Unaona mabega imeanza kupasuka kwa sababu yako, ukaweze kusoma, ukaweze kukula na kukunywa. Lakini ulipofika mtu mkubwa, ukakosa kukumbuka kule mzazi wako amekutoa, vile mzazi wako amejitolea ili ukaweze kufika hapo umefika. Kiburi ukaingiza kwa sababu ulipata pesa, unakaa bila hata kwenda kuangalia wazazi wako. Sasa ni miaka inaenda, wazazi wako hawaheshimu, hata hauendi. Na sio kwamba hauendi mjini, nasikia wengine huwa wanaenda ushago, lakini hawawezi kuenda kwa wazazi wao. Yaani mzazi anasikia ati nasikia mtoto wako alikuwa huku, mzazi anasema sijaona mtoto wangu. Yaani unaenda ushago, lakini huwezi kwenda kuona mzazi wako au baba yako au mama yako, ati kwa sababu unasema hey, hakunilea, sijui alinifanyia nini. Hey, nakuambia hapo hakuna baraka. Huyo baba yako hata kama alifanya dhambi, huyo baba yako hata kama alifanyia mama yako hivyo, huyo mama yako hata kama alifanyia baba yako hivyo, huyo ni mama yako na unafaa umuheshimu. Huyo ndiye ako na baraka yako. Maneno yake ndiyo maisha yako. Vile anakunenea ndivyo utakuwa ukiishi. Akikunenea vibaya utakuwa ukiishi hivyo. Tusije tukakosa kukumbuka wazazi wetu. Wengine wameishi kuteseka kwa sababu yako, lakini sasa unakosa kukumbuka mzazi wako kwa sababu umeona raha, umeona raha za dunia, umepata pesa. Wazazi hauwezi hata kuwapigia simu. Angalia ndugu yangu, wacheni tukaweze kujua kweli, na kweli itakuweza kukuweka huru. Kweli ndiyo itatuweka huru. Jiulize, sio ndugu, jiulize ndugu, ni lini tangu mwisho ulimpigia baba yako simu? Ni lini ulimpigia mwisho mama yako simu? Ni lini alisikia message ya M-Pesa? Ni lini ulienda ulimtembelea ukaenda nyumbani? Ni lini ulienda ukampelekea unga? Hakuna. Sasa utabarikiwa namna gani wakati ambapo mzazi anaishi na kunung'unika kwa sababu ya Onda uone mzazi wako, maana wakati wako ni mdogo sana. Neno limetuambia kwamba tutii wazazi wetu ili siku zetu zikaweze kuongezwa. Na ukikosa kutii mzazi wako, siku zako zinakuwa kidogo, zinakuwa kidogo. Uwe na utajiri wa wakati mdogo, maisha unayo ni wakati mdogo, maana umekosa kutii mzazi wako. Wacheni tuwakumbuke wazazi, wacheni tuwapigie wazazi simu, wacheni tuwanunulie nguo wazazi, wacheni tuwakumbuke na unga. Mkumbuke mzazi wako na sukari, mkumbuke mzazi wako. Wacha kustaa hiyo maisha unaishi. Maisha unaishi ni laana wakati ambapo hauheshimu mzazi wako. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Mungu anatukumbusha ya kwamba kama tunataka ahadi, kama kuna ahadi iliyowekwa katika maandiko, na neno linasema ahadi za Bwana, ahadi za Bwana ni za milele na milele. Kama unatii mzazi wako, kama unamheshimu, unamjali, hata kama hauishi maisha mazuri, lakini wewe unafanya tu juhudi kumkumbuka mzazi wako, hata kama ni airtime unamnunulia, na kuambia Mungu ndiye alisema ako na ahadi atakubariki. Mzazi wako anakosa kukubariki, lakini ahadi ni Mungu aliweka ya kwamba Mungu atakubariki kwa sababu ulitii mzazi wako, ulimheshimu mzazi wako, haukumtukana, ulimkumbuka, haya Mungu atakukumbuka. Hivyo ndivyo neno linasema. Wacheni tuone waoneshe upendo, tuwaoneshe upendo, maana nakwambia sisi leo hii ni wazazi, lakini ujue kwamba tuko na watoto. Kama hatutakuwa a good example to our children, our children will not be a good example to us. Hiyo ni kusema kwamba uko na mtoto leo, basi kama unataka kumwonyesha njia, wakumbuke wazazi, waheshimu wazazi wako na watoto wako watakuheshimu. Yaani munakaa chini, muna discuss na mtoto wako vile ambavyo mtafanyia mama yako mzazi. Muna discuss mkimuongelea mambo mabaya, na haukumbuki wewe uko na watoto, hukumbuki hiyo measurement ama hiyo kipimo unapimia wazazi wako, ndio watoto wako watakupimia. Hebu sikia hapo, hiyo kipimo unapimia wazazi wako ndio watoto wako watakupimia. Kama huwapendi watoto wako ama kama hupendi wazazi wako, na wewe hautapendwa na watoto wako. Kama huheshimu watoto wa wazazi wako, na wewe hautaheshimiwa na watoto wako. Wacheni tuwe na heshima, tuwakumbuke wazazi, tuwaheshimu. Usije ukafika mahali ya kwamba unafanya mzazi wako alie, unafanya mzazi wako anung'unike, maana itakuwa ni Mungu unafanya anung'unike, itakuwa ni laana unajitafutia. Pendeni wazazi wenu na muwatii, kisha muwatunze na muwape heshima, kwa sababu kuna baraka wakati unatii wazazi wako. Kuna baraka wakati ambapo unawajali wazazi wako. Hii kizazi imekuwa kizazi baya ambayo isiyotii wazazi. Kile unaambiwa hausikii, yaani hata unaacha mama akiongea na unaenda nje. Shame on you. Hauna aibu. Unaacha mama akiongea na unatoka nje. Juu wewe umekuwa msichana na kifua imemea, umekuwa kijana Ndio watoto wako watakufanyia. Wewe ngoja, ngoja tu, maana utakuwa na watoto. Lakini hiyo kilio ambao wazazi wako wanalia siku ya leo, hiyo kilio utalia siku moja. Tiini wazazi wenu na muwaheshimu. Sasa dakika hii wengine wanaangalia tu kuhusu matumbo zao, wengine wanajijali tu kuhusu nguo, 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 nguo. Ni lini ulinunulia baba yako koti? Ni lini ulinunulia mama yako nguo? Wewe tu ni maguo tu, maguo, maguo, kiatu, kiatu, baada ya kiatu kingine. Lakini mzazi wako anaishi anaenda na maslippers, amepiga makiraka. Hiyo ni aibu. Wakati uko hai ana una baraka. Wacheni tuwakumbuke wazazi, wacheni tuwaheshimu wazazi wetu, ili tukaweze kubarikiwa na kukua na siku mingi. Hiyo ni siri namwambia. Kama unataka ahadi za Bwana zitimie, kama unataka kuwa mtu mwenye heri, mtu mwenye heri ni mtu ambaye hana mikosi, mtu mwenye kibali. Tafuta siri ni kutii wazazi wako, kuwaheshimu, kuwatunza. Hapo kuna baraka, hapo kuna baraka ndugu yangu. Hata tukiwa wachungaji, kuna kitu hatuwezi kupigana nacho. Ati wewe hautii wazazi wako na unatafuta baraka kanisa, haya, hiyo baraka haiwezi kuja. Hata tukupake mafuta ndoo mzima ya mafuta, tukumwagilie kibuyu mzima ya mafuta, kama hautii mzazi wako, hiyo laana bado itakushika. Kama huheshimu wazazi wako, huwanenei mambo mzuri, hauwafanyii mzuri, bado uko na laana. Hakuna baraka inaweza kukushika kwa sababu umekosa heshima na wazazi wako. When last did you speak to your mom? When last did you speak to your dad? When last did you remember him? When did you call him? When did you visit him? When? Na unaishi kuvisit marafiki na maboyfriend na magirlfriend, lakini wazazi wako hauwezi kuwakumbuka. How shame on you! Maana hakuna baraka, bali ni laana ambayo inakushika tu. Ndio Mungu anakasirika. Ndio watu Mungu anakasirika juu ya mambo haya. Ndio wengine wanaishi na mavita hata katika ndoa, maana umekosa kuheshimu hata ndoa. Wewe unashika msichana wa mtu na unamweka kwa nyumba yako, unamfanya bibi yako, na hauna aibu, haujawahi enda kwa wazazi, haujawahi enda kwa wazazi uende ujitafutie baraka. Unashika tu mtoto wenyewe na unamweka nyumba ati ni bibi yako, na hauna haya, haujawahi kupeleka kwao. Yeye mwenyewe hajui kwenyu. Nani alikupatia ruhusa ya kuchukua huyo msichana? Hakuna baraka. Unalia hamuna mtoto, unalia miscarriage, miscarriage, unalia mikosi, mikosi, malaana, malaana, magonjwa, magonjwa. Kumbe wewe ndio umezikula. Unachukua mtoto wa wenyewe ni kama mkate, ni kama mandazi, bila ruhusa. Enda kwa wazazi, enda kwa wazazi, kaa chini na wazazi, ukaweza kubarikiwa, ukaweza kubarikiwa. Hiyo wanaitisha toa. Na kama hauna, enda nunua sukari. Hiyo heshima ni kubwa hata kuliko pesa. Watakubariki pia. Maana wengine wanaishi ukisema mimi nangojea wakati nitapata pesa ndio nitaenda. Mzazi ya kwanza sio pesa huwa anataka, anataka heshima, anataka upendo na kujaliwa. Kama hauna kitu, enda umsalimie mzazi. Unajua mama yangu na baba yangu wanasema ya kwamba hata kama hamuna kitu ya kutuletea, nyinyi kujeni, nyinyi kujeni mtuone. Hiyo kutuona, hiyo furaha, tutabarikiwa pamoja. Lakini usikae ukisema mimi nimekaa Nairobi miaka 3 juu sina pesa ya kupelekea mzazi, sina shopping. Mzazi hafurahishi na shopping, anafurahishwa na heshima. Muheshimu mzazi wako kwanza, kuwa na upendo, mtembelee. Juu kuna wale ambao wako na pesa sasa wanaona kwamba pesa ndio mzazi anataka sana, ya kwamba unatumiaga tu mzazi wako pesa pesa pesa, lakini wewe mwenyewe hauwezi enda kule. Unauliza nini mmekosa? Mzazi anataka kukuona.
Kumbuke wazazi wetu, wacheni tuwapigie simu. Kama ulikosea mzazi wako, omba msamaha wakati yako hai, maana wakati atakufa hiyo itakuwa ni laana kubwa, maana itakuwa ni baya. Omba msamaha, pendaneni, hiyo mambo msuluhishe wakati mzazi wako ako hai, ujipatie baraka. Maana watu wanaishi katika makaburi ya mama yao na makaburi ya baba zao wakitafuta baraka. Hata ukoroge hiyo kaburi, uikoroge kwa pesa mingi sana, hata upande maua ya pesa mingi, na kuambia alikufa, alikufa. Hiyo maneno alinena ilinenwa, hakuna utabadilika. Labda Mungu akuhurumie tu, akuokoe, akutenganisha na hiyo laana. Tafuta mama yako wakati yako hai, mnunulie unga wakati yako hai, mnunulie nguo wakati yako hai, enda umuone wakati yako hai. Neno linasema tutii wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu ili miaka yetu ikaweze kuongezeka. Tusomee hiyo neno ya mwisho.
Waefeso 6 mstari wa kwanza.
Inasema, enyi watoto,
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana,
watiini wazazi wenu katika Bwana, hii ndiyo haki ya kweli.
maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
naam, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi,
hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, hata upate heri,
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
upate siku mingi katika dunia. Hivyo ndivyo Mungu anasema, kuna baraka wakati unatii wazazi wako. Sasa hiyo ya wazazi tumemalizia ya wazazi. Sasa hebu tusikie, tuingie ya watoto, maana kama kuna kitu ambacho kimekuwa kibaya ni hii ya wazazi na hii ya watoto. Hii dunia tunaona iko hivi kwa sababu ya watu wawili, mzazi na mtoto. Wakati wanatoka njia zao, mtoto anatoka njia yake, mzazi anatoka njia zake, dunia inageuka inakaa jehanamu. Hebu tusomee maandiko, nataka tusikie sasa. Tusomee maandiko katika kitabu cha katika kitabu ambacho ni cha Proverbs, kitabu cha Proverbs au kwa hali hiyo kitabu tulikuwa tunasoma, tusomee ile. Kuna hiyo tulikuwa tunasoma Ephesians 6, tusomee ile tusikie. Sasa naye na wewe naye mzazi uko na kitu ambacho unafaa kufanya kwa watoto wako. Soma.
Waefeso 6 mstari wa 4.
Inasema, nanyi akina baba ate msiwafanye nini?
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, msiwachokoze watoto wenu,
Msiwachokoze watoto wenu.
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Sikia, bali muwalee watoto wenu katika adabu na maonyo ya Bwana. Hebu sikia. Sasa hii ni ya wazazi. Enyi wazazi, Biblia inasema nini? Msiwachokoze watoto wenu. Msiwachokoze watoto wenu. Hivyo ndivyo neno linasema. Na inasema pia, na muwaonyeshe njia za Mungu, njia za adabu, njia na sheria za Mwenyezi Mungu. Sasa wazazi wengi walikosa kufanya hivyo, hawaonyeshi watoto wao njia za Mungu. Wazazi wengi wanawachokoza watoto wao. Mtoto wako ameoa, lakini unamchokoza ndoa yake, unaishi kwa ndoa yake, kunyemelea ndoa yake, unaishi kuwagombanisha na mzee wake, kuwagombanisha na watoto wake. Wewe mzazi, neno inasema upate adabu, toka katika ndoa ya watoto wako. Mama na ni mama mzazi anaishi kwa ndoa ya watoto wake, na kanyumba ni kasiko room, na mzazi anakuja, mzazi mama analala kwa hiyo kanyumba ya single room na anakaa huko hadi mwezi. What about that? Iko wapi ile heshima ya wazazi? Wazazi wa siku ya leo wamekosa heshima, wamekosa heshima, ni magete mitugo. Kanyumba ni kadogo, lakini unatoka kule mjini ukiwa umebebanisha na nguo na unakaa na watoto na mtoto wako pale na mzee yake, na kanyumba ni kamoja. Neno inasema msiwachokoze watoto wenu, lakini sasa unaenda kuchokoza watoto wako. Msichana wako unaenda kumchokoza, wanachokozana na bwana yake, maana bwana yake hawezi kukwambia toka mama, wakati wako wa muda wako umeisha, Chini, rudi kule Gishagi, hawezi, kwa sababu wewe ni mzazi. Tupate adabu. Neno linasema tusichokoze watoto wetu. Unamchokoza mtoto wako, unachokoza ndoa yake. Wacha hiyo mambo, muheshimu hiyo ndoa ili watoto wako wakaishi maisha mazuri. Ndoa mingi zimekuwa ni ndoa ambazo zinaharibiwa hata na wazazi, kwa sababu wengine wamekuwa wanapenda pesa. Wakikaakaa tu wanaitisha pesa, wanapiga tu simu, pesa pesa. Hata hujali mtoto wako ama amekula hata ama hajakula, ama amelipa nyumba ama hajalipa, unamwambia tu akutumie pesa, ukikaakaa kutumie. Hapana, wazazi wacheni kusumbua watoto. Mtu ameoa tu ni msichana, ameoa na hata anajijenga na anakaa nyumba ya kukomboa, na unashinda kusumbua msichana wako juu alioa, unashinda kumsumbua, pesa pesa pesa, ninunulie ninunulie ninunulie. Hapana, wacheni tupate adabu kama wazazi, tuheshimu ndoa ya watoto wetu, tuheshimu wazee wao, heshimu wake wao, maana ndoa mingi zinapiganishwa, zinaharibiwa pia na wazazi. Wewe unasema he, sitaki huyu msichana, sio yeye nilikuwa nataka. Sasa unaingia hata kwa ndoa ya kijana yako, unataka utafutie kijana yako msichana, na kijana amekuwa mtu mkubwa, kijana amekomaa. Patia mtoto wako, wewe mwambie tu, lakini usije ukapigana na vile ameamua. Kama huyo msichana ndiye ameamua, wewe heshimu reko yake. Wengine wameishi na ukabila, ukabila, ukabila tu, ya kwamba maana kijana yako ametafuta Mjaluo na huyo ndiye msichana ameona na amempenda. Wewe mzazi unaingia kwa ndoa yake kwa nini? Unamnenea vibaya, unamwambia huyo Mjaluo simtaki, sitaki kumuona huko, tafuta sijui nani juu hakuwa Mkikuyu. Wacheni tuheshimu ndoa za watoto wetu. Wazazi wamekuwa sumbua, wamekuwa wakichokoza watoto wao. Wacheni tuwe na heshima. Neno linasema wazazi, msiwachokoze watoto wenu, msiwachokoze. Wewe wape sheria, wewe wape maonyo, lakini wacha wachukue hatua zile wanataka. Mambo ya kuchokoza watoto wacheni. Wazazi, wacha watoto waendelee, wacha watoto waendelee, wacha ndoa yao iendelee, wacha kuchokoza ndoa yao. Ndoa mingi zinaharibiwa na wazazi, maana wamekosa aibu, wamekosa adabu ya kuheshimu ndoa za watoto wao. Ati mtu anasumbua mzazi, anasumbua watoto wake, yaani ni baba anashika mahali, anaambia msichana wake, na msichana ameoa, anamwambia kuja na ukuje na watoto wako. Yaani una mtoto wako, na unajua mtoto wako amekuwa mkubwa, amekuwa ni mama mkubwa na kuna watoto. Sasa unawatoa kwa ndoa yao na unawaita kwako, unanyanyasa huyo mzee. Watu wamekosa heshima, hata maadili. Wacheni tuheshimu ndoa, ndoa iheshimiwe. Hivyo ndivyo neno linasema, si ya kukanyaga kanyaga. Ati kila wakati unakanyaga kanyaga, wewe ni mzazi unakanyaga kanyaga kwa watoto wako, hiyo ni kukosa heshima. Ndoa iheshimiwe. Mungu anasema tusiwe wa kuchokoza watoto wetu, ndio watoto wetu wawe na heshima nasi. Lakini kwingine mnakosa hata kupatiwa heshima kwa sababu ya vile ambavyo mnawasumbua nyinyi wenyewe. Hamuwaheshimu, hamuna heshima na wao. Wacha tukaweze kuwaheshimu. Hivyo ndivyo neno linasema. Hebu tusomee tena,
Waefeso 6 mstari wa 4.
inasema
Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu,
nyinyi wakina baba, nyinyi wakina mama, msiwachokoze watoto wenu.
bali waleeni katika adabu
Sasa sikia, bali muwalee katika adabu.
na maonyo Bwana mabwana.
Sikia, yaani muwaonye na muwaongoze katika sheria za Mungu. Lakini angalia watoto wengi, wazazi wengi walikosa kukumbuka watoto wao. Wewe unaenda kanisa unakosa kukumbuka watoto wako. Watoto wako unawaacha kwa nyumba, na wewe unaenda kanisa. Yaani umeenda kanisa kuomba, lakini watoto wako umewacha kwa nyumba wakiangalia TV. Neno linasemaje? Enyi wazazi,
Enyi wakina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
alafu maonyo ya nani?
Ya Bwana.
Muwalee watoto wenu katika maonyo ya Bwana.
Ndio.
Yaani muwapelekee watoto wenu wakafunzwe kanisani.
Aha.
Watoto wanafunzwa, wanapelekewa mwalimu shule, lakini kuna wakati wa mtoto afunzwe na mchungaji.
Ndio. Aha.
Wewe unaacha mtoto wako kwa nyumba akitazama television na akitazama mamuvi, lakini hauwezi kumwambia akufuate mwende kanisani.
Ndio.
Huyo mtoto wako ndio atasoma, atamaliza klasi, ataenda university, lakini kama hana hofu ya Bwana ndani yake, kama haogopi, hana njia za Mungu, hana hekima na elimu itokanayo kwa Mungu, huyo mtoto maisha yake itakuwa ni bure.
Eh. Yes. Eh. Ndio.
Asome aende Amerika, huyo mtoto atakuwa ni mtoto ambaye hajui Mungu.
Ndio.
Maana kujua Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Yes.
Lakini tunawapeleka watoto wetu kwa mashule, tunauza maploti ndio watoto waende university, lakini mlikosa kuwaonesha watoto wenu njia za Mungu.
Yes. Yes.
Na Mungu elimu yake ni bure, halipishi elimu yake.
Ndio. Eh.
Lakini nyinyi mnalipishwa bure, lakini mnakosa kutambua na kuwapeleka watoto wenu wapate misingi na adabu kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Mungu anasema nini? Tuwapeleke watoto wetu katika njia za Mungu, tuwaoneshe njia za Mungu.
Yes.
Watoto wengi hawajui njia za Mungu.
Eh.
Watoto wengi wamesahau Mungu. Wengine hata hawaendagi kanisa, wengine hata hawajui kusoma Biblia.
Ndio. Yes.
Sikia, wanaonaga tu mambo ya Biblia na mambo ya kanisa kama ni mambo ya kina guka, mambo ya kina mama na baba.
Eh. Eh.
Sasa hata hawaheshimu.
Ndio.
Ndugu yangu, kaka yangu, wacheni tuwafunze watoto hawa njia zake Mwenyezi Mungu, na huyo mtoto akiwa mkubwa hatapotea, na kama atapotea lazima atarudi, maana kuna mbegu ambayo alipandwa ndani yake.
Yes. Eh. Ndio. Yes.
Mti huwa unakuwa, mti huwa unanyoroshwa wakati uko mdogo.
Ukiwa mdogo.
Mti huwa unanyoroshwa wakati uko mdogo, lakini hiyo mti ikikuwa kubwa hamwezi kunyorosha tena, hauwezi kuisupport tena ati iende straight.
Eh. Ndio. Haiwezekani.
Mtoto naye anako hivyo, lazima mfundishe watoto wenu, mwanyoroshe watoto wakati wako wadogo.
Yes.
Wengine hata kupiga watoto wao, kuchukua mtu upige mtoto wako hauwezi, hauwezi.
Aha. Ndio. Eh.
Unaona ni kama atakufa.
Aha.
Ukichukua mti upige mtoto, hiyo ni nyoka unalea.
Ndio. Eh.
Kama huwezi kuchukua kiboko uchape mtoto wako, nakwambia huyo sio mtoto unalea, ni nyoka, na itakuuma tu.
Aha. Eh. Nyoka. Ndio.
Mungu anasema tuwalee watoto wetu katika njia za Mungu, tuwaonyeshe mafunzo ya Mungu, sheria za Mungu, ndio hawa watoto wawe na adabu, maisha yao iwe mema.
Yes. Yes.
Lakini tunaona kama tunawapenda watoto wetu sana, wakati ambapo hatuwachapi.
Eh.
Mtoto anaenda kukutukana, unasikia mtoto ameenda amefanya huko kwa neighbor, amepigana, ameibia sijui, ametukana sijui mama, ametukana nani, lakini unatetea mtoto wako, hauwezi kuchukua kiboko umpige.
Aha. Eh. Aha. Eh. Aha. Aha.
Nasema mtu ajaribu auze huyo mtoto.
Eh.
Hiyo sio mtoto unalea, hiyo ni nyoka unalea, na itakuuma.
Ndio. Yes.
Wacheni tuoneshe watoto wetu njia za Mungu, na huyo mtoto akiwa mkubwa, nakwambia ndugu yangu, huyo mtoto hata toroka katika njia za Mungu, huyo mtoto hata kuaibisha.
Eh. Ndio.
Lakini huyo mtoto ambao haumuonyeshi njia za Mungu, huyo mtoto ambao haumwambii, haumuonyeshi jinsi ya kuomba, haumuonyeshi jinsi ya kufunga, haumuonyeshi jinsi ya kusoma Biblia, lakini mnakaa na mtoto na mnaangalia sinema, lakini hamwezi kukaa na huyo mtoto wako musome maandiko, muombe. Oi, Kukiona mtakuja kukivuna na itakuwa ni vibaya.
Kachivuna.
Watoto wafundishwe njia zake Mungu. Wazazi sikieni, mtoto kama amefanya dhambi, waacha kuficha kiboko, nyorosha mtoto.
Nyorosha.
Hatakufa kwa sababu umenyorosha.
Eh.
Nyorosha mtoto, tandika mtoto apate adabu.
Yes.
Unatetea mtoto, unasema huyu si mwizi, huyu sio mkora, huyu mtoto hata hajawahi fanya hii, na mtoto amefanya hiyo matendo.
Ndio. Yes.
Nakwambia unalea nyoka.
Yes.
Wale watoto ambao walikuwa wanafanywa hivyo, leo hii tunawajua.
Ndio.
Kuna watoto ambao tulikuwa tunakuwa na wao wakati tulikuwa tunakuwa, hawa watoto wakifanya kitu, mama yake hawezi kuhusika.
Aha. Eh. Ndio.
Huyo mtoto anatetewa, wanasema huyu hajawahi iba. Nakumbuka kijana mmoja ambaye tulikuwa tunasoma na yeye, wakati mmoja akaiba, wakaenda wakaiba kuku ya wenyewe, kuku na wakaingiza kwa nyumba yao, na hata kuku ilisikika tu ikipigapiga mabawa kwa nyumba, lakini mzazi akiulizwa anatetea watoto na kusema hakuna, hawa watoto hawajaiba, hata mimi hawajai niibia, mnaonea watoto wangu, karibu wapige duru.
Aha. Aha. Ndio. Eh. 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 Eh.
Na kuambia ndugu mpendwa, si hiyo kuku ililia na kikajulikana kumbe watoto walikuwa wameiba kuku iko kwa nyumba, na mzazi anasema watoto hawaibagi, watoto hawa ni innocent, watoto hawa hata wameshinda kwa nyumba.
Aha. Ndio. Eh. Aha. Eh. Aha.
Lakini unajua mtoto wako ndiye amefanya hiyo matendo.
Eh.
Chapa mtoto wako, mwaibishe mtoto wako asije akakuaibisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo hii hawa vijana nakwambia ni rehema tu za Mungu.
Yes.
Wengine wameishi kwa masera, wameishi kushikwa na polisi, wengine wamebakia tu kidogo wapigwe risasi, wengine hata wamekufa kwa sababu ya tabia tu.
Yes. Ndio. Yes. Aha.
Wewe unatetea mtoto wako na unaona katoto kako ni kama kadogo sana, unatetea msichana wako.
Aha. Eh.
Na kuambia nyorosha, nyorosha mtoto apate adabu, nyorosha mtoto asije akakuaibisha, maana itakuwa ni kilio.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Watu wa Nairobi mliwachilia watoto sana, maana watoto wengi hawana adabu.
Aha. Ndio.
Watoto wengi hawana adabu kwa sababu tumeachilia watoto, tumeweka kiboko chini, tumeweka kiboko kando.
Eh. Aha.
Nakwambia ukienda kule kwa Kishagi kule utakuta kuna kuwaga na kiboko ambayo inakuwa imewekwa pale, weka la juu, kiboko imewekwa pale ni ya kuchapa watoto wakifanya dhambi, lakini huku Nairobi hakuna.
Yes. Eh. Ndio. Eh. Aha.
Unaona ukichapa mtoto atagojeka, atakufa.
Aha.
Wacha ndugu mpendwa, neno linasema kwamba tusiweke kiboko chini. Hiyo ni mamlaka ambayo Mungu amesema.
Yes.
Si mnajua kuna ile upuzi ingine, wewe ni mwaka angiruteka no urutĩkire na gĩboko.
Eh. Aha. Ndio.
Aya, wacha tusome Biblia katika kitabu cha Proverbs. Proverbs 22:6. Proverbs 22:6. Tusikie kwa nini watoto wameharibika. Watoto wengi wamekuwa hivyo, sio kwa sababu ya watoto, ni wazazi. Watoto wengine mnaona wakipita pita huku wakiwa uchi, ni wazazi, sio mtoto. Wengine ni wazazi, vile unaona wakifanya ni wazazi. Wazazi tumekuwa busy sana tukitafuta pesa na hela, tumekosa kuwakumbuka watoto wetu, tuwaonyeshe njia za Mungu, tuwapatie adabu. Tumekosa kukaa na watoto. Haunaga hata wakati wa kukaa na watoto wako. Wewe tu ni wa kutafutia watoto pesa, lakini huyo mtoto tu anaendelea na kuharibika.
Aha.
Itakufaidi na nini wakati umepata pesa mingi na hii pesa haitasaidia mtoto?
Ndio.
Hii pesa mtoto amekuwa wazimu, mabangi, madawa. Mwingine naye ndiye huyo amekuwa mtoto ambaye ni mbaya kabisa, msichana ameharibika.
Eh.
Hiyo pesa ulikuwa unatafuta si afadhali ikae?
Aha. Ndio.
Hiyo biashara unafanya si afadhali ikae na mtoto wako aishi vizuri?
Eh. Ndio. Eh.
Lakini unafanya kazi unasahau mtoto, hauna wakati na mtoto, hautaki kujua vile mtoto ameshinda.
Aha. Eh. Eh.
Waangalieni watoto wenu, wafunze watoto wenu njia za Mungu, na hao watoto watamheshimu baadaye.
Ndio. Yes. Yes.
Hebu tusome.
Proverbs 22 mstari wa 6.
Inasema
Mlee mtoto katika njia ipasayo, mlee mtoto katika njia ipasayo,
ati nini? Mlee mtoto katika njia ipasavyo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hiyo njia hata atakapokuwa nini?
Mzee.
Si unaona sasa? Ngima yumaga mũtu-inĩ.
Ndio.
Mlee mtoto kwa njia zipasavyo, na huyo mtoto hata akiwa mzee hataiacha hiyo njia.
Yes.
Wakati mwingine unaona wachungaji wengine wanatoka kwa sababu ya utoto wao, vile walilelewa wakaonyeshwa njia za Mungu. Hata kama wakiwa kubwa walikuwa wanatoka hizo njia, mwisho mwisho lazima watarudi katika njia zile za uhaki.
Yes.
Lakini kama mtoto hajaonyeshwa njia za Mungu, usidhani wakati atakuwa mkubwa ndio ataanza kutafutilia Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Ni neema tu ya Mungu itamkuta.
Ndio.
Lakini kama hakuwa kamwe anatafuta Mungu, umemuonesha hiyo njia, atajijua wapi?
Eh. Aha.
Huyo mtu ndio watu unaona hawana kuogopa Mungu, maana kwa utoto wao hawakuonyeshwa njia za Mungu.
Ndio. Yes.
Watu wa Nairobi, tafuteni wakati na watoto wenu, muwafundishe watoto wenu njia zake Mungu.
Yes.
Watoto wapelekewe wachungaji, watoto wapelekwe hata Sunday school, watoto wasome Biblia, watoto wafunzwe jinsi ya maombi.
Eh. Yes. Ndio. Yes.
Maana shetani ameingia kwa watoto na hii kizazi, kwa sababu tumeweka mafunzo ya Mungu kando.
Yes. Ndio.
Kile tumechukua ni remote, TV na movie ndio zimekuwa mwalimu wa television wa watoto wako.
Aha. Eh. Ndio.
Na hiyo ni kama shetani awe mwalimu wa watoto wako.
Eh.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto anunua na Biblia. Uko na Biblia. Lakini mtoto hana Biblia. Na hata sio aibu ya kwamba mtoto umemnunulia simu, lakini hiyo mtoto hana Biblia. Neno linasema watoto waonyeshwe njia za Mungu, sio waonyeshwe simu. Waonyeshwe njia za Mungu, Mungu mbele. Maana huyo mtoto kama hana Mungu ndani yake, hiyo simu itakuwa mlango ya jehanamu, maana hatakuwa na akili ya kutumia hiyo simu.
Ndio.
Mtoto awe na pesa, hatakuwa na elimu na hekima ya kutumia hiyo pesa. Awe na utajiri, hatakuwa na hekima ya kutumia hiyo pesa, maana hana hekima ya Mungu, hana elimu ya Mungu na haogopi Mungu.
Yes. Yes.
Ndio Mungu anatuambia tuwafunze watoto njia za Mungu. Mahali wanataka kurekebishwa, mrekebishe, chapa, muunde huyo mtoto audike.
Ndio. Eh.
Proverbs 13:24. Usikie, maana kuna hata sheria ambazo zinakuja za kishetani. Sheria ambazo zinakuja za kishetani zimeanza kule Amerika. Hata ukichukua kiboko upige mtoto wako utakujua na askari. Zile nchi ya wazungu kule akina Canada, kule Amerika, hawezi kuchukua kiboko ate upige mtoto wako.
Aha. Eh. Hapana.
Mtoto amepatiwa simu, kuna namba ambao wanafinya.
Eh.
Wewe ukiwa mzazi unakujiwa hapo huko. Ate ulichukua mwiko ukatandika mtoto, ukamfunza tabia. Wacha tusome maandiko. Kabla hizo sheria za kishetani hazijakuja huku Kenya.
Proverbs 13:24.
Inasema
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe.
ati nini?
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe,
Ati yeye asiyetumia fimbo yake ni kuchukia, anachukia mwanawe.
bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Akibali yeye ambaye anampenda mtoto wake lazima ampige viboko. Sikia, wewe ambaye unaficha fimbo, unaficha kiboko, hauwezi kuchapa mtoto wako. Neno linasema ni nini amefanya?
Amewekewa fimbo chini.
Ni kuchukia, amemchukia.
Eh.
Yeye ambaye hapigi mtoto wake, umeweka fimbo yako chini, si kupenda unapenda mtoto, ni kuchukia, unachukia mtoto wako.
Ndio. Aha.
Ukikosa kumpiga, ukikosa kumchuna, ni kuchukia, unachukia mtoto wako, unachukia maisha yake ya hapo nyuma. Lakini kama unapenda mtoto wako na unapenda maisha yake hapo nyuma, chukua kiboko, mchape, Kama ni fimbo mnyooshe, kama ni kuchuna mchune, kama ni mafunzo mkemee, kama ni kukemewa mkemee, kama kumfundisha mfundishe. Na hiyo ndio itakuwa upendo wa kweli na mtoto wako. Neno la Mungu linatuambia kwamba ati Mungu ni upendo. Na wakati Mungu anatukemea, anatukemea juu anatupenda. Wakati Mungu anatucharaza viboko, anatucharaza viboko juu Mungu anatupenda. Sikia. So wakati ambapo Mungu anakukemea, anakemea wale anapenda. Sasa wakati mama au baba anachukua kiboko anapiga mtoto, sio maana anamchukia, bali anamchapa mtoto yule sababu anampenda na hataki arudie hiyo tabia tena. Na hiyo ndio upendo ya kweli. Wacheni tuwe na upendo na watoto wetu. Nyinyi mmekosa kuadhibu watoto wenu. Unamwangalia tu mtoto wako kama sinema. Mtoto anafanya mambo, unamwangalia kama sinema. Sio kupenda unapenda huyo mtoto, ni kuchukia unachukia huyo mtoto. Kama unampenda huyo mtoto wako, ungechukua kiboko na umunyoshe, umtwange. Na hiyo ndio upendo ambao ni ya kweli, maana unamtengeneza huyo mtoto ili maisha yake yasije yakapotea. Hebu sikia, watu huwa wanaona ya kwamba wakati haupigi mtoto, huyo mtoto wako anajidai sana, maana unamuita kababa, unamuita kamama, unamuita unajua huyu ndiye baba yangu, unajua huyu ndiye mama yangu. Lakini huyo mtoto ni kumtupa, unamtupa. Kaa na yeye chini, munenee, mkemee, muonye, mfundishe. Kama ni msichana mfundishe, kama ni kijana mfundishe. Wazee wafundishe wa kijana wengine, hata wamama wafundishe wasichana. Lakini wasichana, watoto wa leo hawana adabu, wanatembea uchi kwa sababu wazazi wamekosa kuwaonesha njia za Mungu. Tumekosa heshima. Wengine wanaenda wanakaa na watoto wao kule, unaenda unakunywa kwa klabu na mtoto wako hapo hapo. Matendo ambayo unafanya mtoto wako akiwa hapo. Unakuja ukiwa mlevi, mtoto wako anakuangalia. Kila kitu unafanya anakuona. Unatukanana mbele ya mtoto wako. Ni nini tunapanda juu ya watoto wetu? Maneno inatoka mabaya, mtoto wako hapo na hauna haya mama. Unatukana mama mwingine, unatukana na mtoto anakuona, anasikia. Hiyo ndio kuonesha mtoto njia za Mungu. Mtoto anamuuliza nani amekuonesha? Ni mama. Kutukanana ni mama. Mambo mabaya. Sasa hiyo ndio njia za Mungu. Wacheni tuwaonyeshe watoto njia zake Mungu. Wazee, wacheni kunywa pombe. Unakunywa pombe hata mbele za watoto wenu. Watoto wanamwangalia, wanaona vile mnafanya matendo mabaya, ndio wanaonyesha njia za Mungu. Neno linasema tuwaonyeshe watoto njia zake Mungu, sio tuwaonyeshe watoto pombe na matusi. Tuwaonyeshe watoto njia zake Mungu, sheria za Mungu. Sio upeleke watoto wako sinema, peleka watoto wako kanisa, uwaonyeshe njia za Mungu, sio sinema, sio movie. Kila unajua ni kuwanunulia DVD, kuleta ma CD na movie. Unakuja na DJ Afro, unakaa chini unaangalia na watoto wako pale kwa DJ Afro ni matusi, chuki, maneno mabaya ya aibu, uasherati uko pale, maneno mabaya, na mnaangalia mnacheka pale na wazazi na watoto. Hiyo sio kujenga familia, hiyo ni kutupa, unatupa familia yako na watoto wako. Hiyo sio kuonyesha watoto wako njia, hiyo ni kuwatupa, unatupa watoto wako kabisa. Wanakosa heshima. Ile maneno wanaona kule ndio watakunenea. Hapa ndipo unasikia hata mtoto atakutukana. Mtoto atakurudishia vibaya kwa sababu umekosa kumuonesha njia za Mungu. Kile unamuonesha tu ni DJ Afro na movie, movie, movie. Na hizo movie hata sio za Mungu, hazina elimu. Ni movie za vita, za matusi, movie za uasherati, movie tu za udunia, hakuna elimu.
Kitambo baba angekuja na movie, mama alikuwa anaishi sana, ukuje na kitu ambayo iko na elimu, yaani mkae chini mupate elimu, mupate adabu, sio kitu ambayo inaendelea na kutupa watu. Nafunza watoto wako vita, sinema ni za vita vita, kama watoto wako wanaenda vita mahali, bunduki bunduki na mapanga na karate. Kama watoto wako unajifunza muende karate. Funzeni watoto wenu njia zake Mungu. Hivyo ndivyo neno linasema. Na nao mtoto hataondoka katika njia za Mungu. Maana dunia hii imekuwa hivyo kwa sababu ya wazazi na watoto wamekosa kufunza watoto wao njia zake Mungu. Wewe unaishi maisha matakatifu, lakini mtoto anaishi kama kashetani. Na ni mtoto mdogo ambaye unaweza kumfunza, ako katika mikononi mwako. Wewe mama hauvai uchi, lakini nguo ambazo unanunulia mtoto wako ni nguo za uchi. Wewe mama hauvai hizo nguo, lakini wewe unavalisha mtoto wako. Hiyo hakuna sheria, hakuna heshima hapo, hakuna kufundisha mtoto wako njia zake Mungu. Hapo ni kutupa, unatupa mtoto. Hilo unafanya ujue unapanda kitu katika mtoto na maisha hiyo mtoto. Wacha tuendelee. Proverbs 29:17. Proverbs 29:17. Hiyo ingine imesema ya kwamba usiweke fimbo kwa mtoto wako. Wewe unaweka chini kiboko kwa mtoto wako. Sio kupenda unapenda mtoto wako, bali ni kuchukia unachukia mtoto wako. So ukipenda mtoto wako akifanya tabia unamchapa, unamnyoosha, huyo mtoto anapata laini. Lakini ukimwangalia tu na macho, huyo mtoto unamtupa. Tusome hiyo ingine.
Mrudi mwanao naye atakustarehesha.
Ati nini?
Mrudi mwanao naye atakustarehesha.
Mrudi ni kusema mkemee, mkorrekte, ambao ni Kiswahili ya kusema aje?
Correct thy son.
Correct your son. Hiyo ni kusema umwadhibu mwanao,
Mrudi mwanao naye atakustarehesha.
naye atakustarehesha, yaani atakupatia amani
Naam, atakufurahisha nafsi yako.
na atakufurahisha nafsi yako. Sikia, hivyo ndivyo iko. Ati ukiadhibu mtoto wako, ukimwonyesha njia za Mungu mtoto wako, huyo mtoto atakupatia amani. Huyo mtoto atakupatia amani, na huyo mtoto atakustarehesha, yaani atakupatia amani na atakupatia raha kwa mwisho, atakupatia furaha, maana ulimuonyesha njia zake Mungu.
Ndio. Yes.
Lakini huyo mtoto usipomuonyesha hautapata amani. Ndio wazazi wengine wanaishi na madawa kwa mifuko kwa sababu ya depression, kwa sababu ya watoto.
Aha. Yeah.
Hata kulala hawezi kulala kwa sababu akiwa mdogo haukumuonyesha njia za Mungu.
Aha. Yes.
Kama ni kanisa hakuenda, yeye alikuwa anakuambia ameenda bis, ameenda pate, wewe unasema ni sawa.
Yeah. Aha.
Usiku mtoto na ni msichana au ni kijana anakuambia anaenda usiku, wewe unamwambia ni sawa, tutaonana asubuhi.
Yes. Ndio.
Ati unalala na unalala na unapata usingizi, na saa hiyo msichana wako hayuko kwa nyumba.
Eh. Aha.
Sasa wewe unasema hautapata amani, maana haukumuonyesha njia za Mungu.
Eh. Ndio. Yes.
Hapo nyuma utakuta unalia kwa sababu hiyo njia ni mtoto wako ulimfundisha, haukumuonyesha njia ya kweli.
Aha. Yes. Hapana.
Wazazi, fundisheni watoto wenu. Mko na watoto wa vijana, mko na watoto wa wasichana.
Yes. Eh.
Hawa watoto wa vijana wanahitaji mafunzo, wanahitaji kuambiwa njia za Mungu na kuambia hii dunia iko chafu, kile kiko katika dunia hii ni mambo mabaya.
Aha. Ndio. Ndio.
Kama hatutawaonyesha watoto wetu na kuambia watoto wataendelea na kuisha.
Eh. Aha.
Kuna hatari sana kwa hiki kizazi, kuna hatari sana kwa hii dunia tusipowafunza watoto wetu njia za Mungu, tusipowaonyesha kumuhofu Mungu, tusipowaonyesha Mungu wa kweli ni nani, watakuja kuinamilia shetani.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Eh.
Wengine wanaingia kwa vikundi za atheist za kusema hakuna Mungu.
Aha. Eh.
Wengine wanaingia kwa vikundi za homosexual, vikundi za lesbian, vikundi za gangster na Gaza na Mungiki na Al-Shabaab.
Aha. Ah. Ndio. Eh. Aha.
Wengine wanaingia kwa dini za kishetani.
Eh.
Maana ni nyinyi hamkuwafunza watoto njia zake Mungu.
Ndio.
Ndio.
Najua ni aibu sana wakati ambapo tunasikia ati mtu anaitwa Kamau na anaitwa Kamau Mohamed, Mohamed Kamau.
Aha. Eh. Aha. Eh. Ndio.
Yaani ni Kamau ameingia na amesilimu, ameingia kwa Uislamu na amesilimu.
Aha. Aha.
Wewe umewahi sikia Mohamed anaitwa sijui Kamau, ama usikie Muislamu ati amekuja Ukikuyu ama ako kwa kanisa?
Aha. Aha.
Hao watu kuwatoa kule ni ngumu sana, lakini wao kutoa sisi ni upesi sana.
Aha. Ah, Abdi Njoroge.
Nasikia kwamba wengi wameingia kule, wameingia kwa Uislamu kwa sababu hawakufunzwa njia za Ukristo.
Eh. Aha. Ndio.
Ndio maana wanafundwa na Uislamu, kwa sababu sisi hatuwafunzi watoto wetu, lakini wao wanafunzwa neno la Mungu, wanafunzwa dini zao.
Eh. Aha. Aha. Ndio.
Sasa hao hawawezi kubaduka, lakini watoto wetu hata hawajielewi, hawajui kama ni Mungu, hawajui kama kuna Yesu.
Hapana. Ndio. Eh. Aha.
Yaani hawakuwa na Mungu.
Ndio.
Au unasema unaenda mbinguni, unaenda mbinguni wakati mtoto wako anaenda jehanamu, na wewe ndiye responsible ya huyo mtoto.
Aha. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Nakwambia itakuwa vigumu kuingia mbinguni, maana hauwezi ingia mbinguni na mtoto wako ako jehanamu.
Eh. Ndio.
Mtoto ako jehanamu analia akisema ni mama, mama ndiye hana kunifunza njia zangu.
Eh. Yes.
Maana wakati mtoto ako katika mikononi mwako na huyo mtoto
Aha. Eh. Aha.
hajapita wakati ambao ni wa kujua mema na maovu, huyo mtoto maisha yake inakuwa mikononi mwa wazazi, damu yake inakuwa mikononi mwa wazazi.
Ndio. Eh. Yes.
Maana huyo mtoto hana kichwa, kichwa yake ni mzazi.
Eh.
Huyo mtoto hana akili, akili yake ni mzazi.
Ndio. Eh.
So huyo mtoto kama atakosa kufunzwa njia za Mungu na wakati wake uje huyo mtoto ahukumiwe afe, aingie jehanamu, mzazi utahukumiwa pia, kwa sababu haukuchukua lengo yako, haukusimama katika pengo yako na kumwonyesha njia za Mungu.
Ndio. Aha. Eh. Eh. Aha.
Waonyesheni watoto wenu njia za Mungu, muone damu yao. Lakini kama hamtawaonyesha watoto wenu njia za Mungu, damu ya watoto wenu itakuwa juu ya vichwa zenu, juu ya vichwa zenu, damu ya watoto wenu, damu ya kizazi chako itakuwa juu yako, kwa sababu wewe haukuonyesha njia za Mungu, haukuonyesha sheria za Mungu. Unasikia Waisraeli waliambiwa na Mungu namna gani? Hii sheria muiweke hata kwa milango, muiweke kwa nyumba zenu, mkiamuka mnaiona, mkiangalia ukuta mnaiona. Yaani unamwafundisha watoto wenu, watoto wa watoto wenu wafundishwe. Hivyo ndivyo Mungu alituachia hiyo sheria, tuwafunze watoto wetu na kizazi chao kifundishwe hivyo hivyo, ili kusije wakapotea na wakaingia katika uabudu wa shetani na sanamu.
Yes. Aha.
Lakini siku ya leo wameingia kwa uabudu wa shetani na sanamu kwa sababu wazazi hamujawafundisha.
Eh. Aha. Ndio.
Hata wakuwafundisha wako wapi? Wao wanajua nini?
Ah, wayuko.
Hawa hawayuko, hawa hata waendi kanisa, hawa hata hawajaokoka, hata hana pia, hata hawana Bible, sheria hata haiko ndani yao, watawafunza nini?
Ndio. Aha. Ndio. Eh.
Unaona kizazi kuisha kinaisha.
Ndio. Na unajua mchungaji, hawa watoto hao ndio wanakuwa wakubwa, wanaingia vikundi, wanaanza kuambia wazazi wao waanze kutahiriwa, wamama watahiriwe.
Aha. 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 Sikia.
Hiyo vikundi vikundi wanaingia.
Sikia.
Ni wazazi wamekataa kuwafunza.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndio.
Sasa lazima tujue ukweli na ukweli tuweke huru.
Eh. Eh.
Tufuate njia za Mungu.
Ah.
Tuwafunze watoto wetu njia zake Mungu ili wasije wakapotea.
Aha. Ndio.
Kwa sababu wakipotea damu yao itakuwa juu yako, maana haukuwafundisha, haukuwaonya.
Aha. Yes. Eh. Ndio.
Romans 29:17 inasema
29:17 nasema mrudi mwanao naye atakustarehesha,
ya kwamba mwadhibu mwana wako, mtoto wako naye atakustarehesha, atakupa starehe,
naam atakufurahisha nafsi yako.
atakufurahisha nafsi yako.
Yes.
Hivyo ndivyo neno linasema.
Aha.
Yaani tuwe na heshima. Nani nyinyi wazazi, muwe mna provide watoto wenu, yaani muwe mnawapenda, msiwalaani watoto wenu, msiseme maneno mabaya ya kuwalaani.
Yes. Aha.
Wazazi wengine wanatukana watoto, yaani unatukana mtoto wako vibaya.
Eh. Aha.
Hey, wamama jichungeni sana kwa sana sana nyinyi wa mama.
Eh. Eh.
Nyinyi wa mama mjichunge sana. Uko
Aha.
Maneno ambayo unaambia huyo mtoto ni maneno mabaya.
Yes.
Mwingine anatukana mtoto wake hata mbwa, mwingine punda, mwingine anasikia anatukana mtoto mambo mabaya.
Aha. Aha. Eh.
Na wewe ni mzazi, unajua hiyo maneno inaingia kwa huyo mtoto, na huyo mtoto anakaa kama hiyo kitu umemtukana, maana uko na nguvu.
Aha. Ndio. Ndio. Eh.
Tusije tukalaani watoto wetu. Jueni jinsi ya kuongea na watoto wenu, matamshi mabaya isipatikane kwenyu, kwa sababu maneno yenu itawaathiri watoto wenu.
Yes. Ndio. Yes.
Kitu kingine ni kwamba wacheni tuwe na upendo na tuwe na wakati na watoto wetu.
Aha.
Wengine na wao ni wazee, kazi yenu tu ni ya kuzalisha, kazi yenu ni ya kuzalisha tu, lakini hamjui kulea.
Aha. Eh. Aha. Ndio.
Hakuna kuleta, hakuna kuangalia watoto.
Hapana.
Unazalisha tu na unadungisha tu wasichana mimba, lakini haujui kuangalia watoto.
Aha. Aha. Hapana.
Mungu anakuonya kwa sababu hiyo ilikuwa ni roho ya mzazi.
Eh. Ndio.
Ndiyo maana kumejaa siku ya leo wasichana wengi ambao hawajaolewa, sio kwa sababu ati ni mabikira, ni kwa sababu ni wasichana wa mama.
Aha. Eh. Ndio. Eh. Aha. Eh.
Yaani unakuta ni msichana mama, msichana hajawahi oa, lakini huyo msichana ako na mtoto.
Aha. Ndio. Yes.
Yaani wasichana wako na watoto na hawana mabwana, kwa sababu ya wanaume hao ambao hawana adabu.
Eh. Yes. Ndio.
Kazi yenu ni kudunga wasichana mimba na kuwaacha, hakuna kuwaangalia, hakuna kuwachukua na kuwatunza na kuwafanyia kazi kama vile neno linasema kwamba mwanaume yeye ndiye ambaye anafaa kutoa jasho ili familia yake ikule na ikunywe.
Aha. Eh. Hapana. Aha. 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 Yes. Eh. Aha. Ndio.
Lakini siku ya leo wanaume wamesahau hiyo roho, wamesahau hiyo jukumu ya kusimama na familia yao, ya kutafuta unga, kutafuta kile kitakuliwa ni wanaume.
Eh. Aha. Eh. Eh. Aha. Eh. Aha.
Lakini wanaume wa sasa wengine hawana aibu, wanakaa nyumba, bibi ndiye anajua kufanya kazi, analeta unga, anaweka kwa meza, anapika, anafanya kila kitu.
Eh. Hapana. Aha. Eh. Aha. Eh. Aha. Eh.
Lakini mwanaume ako hapo tu, hakuna kuprovide, hakuna kuchoka, hata kazi hawezi kuuliza.
Aha. Aha. Eh. Hapana.
Hiyo ni jukumu yenu wanaume.
Yes.
Ndio, kama umezalisha lazima uwe na jukumu ya kuwa baba.
Aha. Ndio.
Sasa kama hauna jukumu ya kuwa baba, kwa nini uzalishe msichana?
Eh.
Kwa nini uzalishe msichana? Kwa nini umtunge mimba kama hautakuwa baba ya huyo mtoto?
Eh. Aha.
Acheni tabia.
Aha.
Neno linasema kwamba Biblia, kama utadungisha msichana mimba, Biblia inasema huyo msichana umchukue na umulipie mahari, awe msichana wako, ulee huyo mtoto.
Aha. Aha. Yes. Ndio.
Na kama hutafanya hivyo, neno linasema huyo msichana umulipie na uende kwa wazazi ulipe, peleke mali.
Eh. Aha. Aha. Yes.
Kama hauwezi kuwa baba, kwa nini unamdungisha mimba?
Eh.
Wacheni hiyo tabia.
Yes.
Mungu anataka wanaume warudi katika kazi yao, watu waingie katika roho yao.
Aha.
That's why kuna wanawake wengi sana ambao wako single siku ya leo kwa sababu ya wanaume.
Yes. Ndio.
Wanaume ambao hawajui kuangalia wanawake wao.
Ah.
Wewe kazi yako imekaa ni kama jogoo, kama jogoo uko hapo uko kule.
Aha. Eh.
Tabia mbaya, wacheni.
Aha. Ndio.
Mwambie utakuja kuhukumiwa.
Ndio.
Maana umezalisha. Ukienda Kakamega kuna mtoto, ukienda kule Nyahururu kuna mtoto, ukienda Murang'a kuna mtoto, ukikuja Nairobi kuna mtoto.
Aha. Eh. Aha. Eh.
Na hao watoto ni watoto hata hauangalii.
Ndio.
Ni watoto ambaye wewe mwenyewe hawezi kusema walizaliwa lini au ni wa lini, maana haujali, you don't even care.
Eh. Aha. Yes.
Mungu anakuonya utubu na uache hiyo dhambi ya kuwashika wasichana mimba.
Yes. Ndio.
Neno linasema kwamba ukipashika oa huyo. Wacha kufanya hiyo tabia ya kuojaoja na kufanya mambo mabaya. Mungu anataka turudishe watoto, misingi ya watoto irudishwe, ndoa irudishwe na iheshimiwe.
Yes.
Hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu watoto wanaharibiwa maisha. Unaharibia msichana maisha Unaharibia mtu wa wenyewe maisha. Hiyo ni mbaya sana. Ujue kuna hukumu iko mbinguni. Mtu analia kwa sababu yako. Hiyo ni mbaya. Wacheni tuogope Mungu. Wengine wanaenda wanafanya hata abortion. Unakosa kukumbuka ya kwamba huyo mtoto ni mtoto na ni mtu mzima. Vile tu ako katika hiyo mimba, lakini hiyo ni mtu mzima. Ukifanya abortion hiyo utahukumiwa kama muuaji, na hakuna wauaji watakao na ufalme wa mbinguni.
Yes.
Wewe ni mzee na unaambia mama yako huyo msichana ati afanye abortion.
Yes. Aha.
Wewe ni muuaji.
Eh.
Wewe ni baba muuaji ambaye anaua watoto wake.
Ndio.
Hakuna muumba kama huyo.
Aha.
Nanyi wanawake, enyi ambao mnaangalia, mnasikiliza hawa wanaume.
Yes. Yes.
Mwanaume anakuambia ati utoe hiyo mimba, nakwambia, na anakuambia atakuoa.
Yes.
Huyo hatakuoa, huyo ni muuaji.
Yes.
Hata wewe anaweza kukuua.
Yes.
Vile ameua mtoto wake, hivyo ndivyo anaweza kukuua.
Yes.
Wauaji wote hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wacheni kufanya abortion, enyi wanawake.
Aha.
Hiyo damu mtaulizwa wakati wa hukumu.
Yes.
Pateni rehema na watoto wenu, pateni rehema na damu yenu, maana hiyo damu mnatoa, hiyo damu mnamwaga ya watoto, hiyo damu itawarudia.
Eh. Yes.
Pateni rehema, pateni rehema na Mungu atawaonea rehema.
Yes.
Lakini kama hamtaonea wengine huruma, nanyi hamtaonewa huruma wakati wa hukumu.
Eh. Ndio.
Mungu anataka turudishe misingi ya ndoa, misingi ambayo ni ya watoto, misingi ya wazazi, upendo, heshima, adabu njema.
Yes. Yes. Ndio.
Hiyo yote Mungu anataka tuirudishe.
Yes. Yes.
Maana ukikosa kurudisha hiyo, mwambie ya kwamba hakutakuwa kuzuri mbinguni.
Ndio.
Mungu anasema tufundishe watoto wetu njia za Mungu, sio njia mbaya.
Aha. Yes.
Wanawake wafundishe watoto njia za Mungu.
Yes.
Yes. Haiwezekani wewe ndiye mzazi, lakini hauwezi kufundisha mtoto hata jinsi ya kuvaa. Wewe ndiye unaonyesha mtoto wako kuvaa vibaya.
Eh. Aha.
Mnaenda soko, mnanunua skin tight.
Aha.
Skin tight mnanunua mzazi.
Eh.
Wewe na mtoto wako mnatokea na skin tight.
Aha.
What a shame. Yaani mtoto anaona uchi ya mama.
Aha.
Maana wakati umevaa hiyo mavazi ambayo imebana mwili, unaoneshana uchi wako, umbo wako, uke wako, na unatokea kwa barabara, watoto wanakuona.
Eh. Aha. Ndio.
Hiyo ni laana. Hebu kumbukeni huyu Nuhu na yule mtoto mwingine wake ambaye alikuwa anaitwa Ham. Nuhu wakati alionekana uchi wake na Ham, wakati mmoja Nuhu akawa mlevi. Alipokuwa mlevi, kama kawaida ya walevi, huwa wanatoa uume wao, yaani wanavua hata nguo zao mbele ya watoto bila kujua.
Aha.
Yule kijana mtoto wake akaenda akachukulia, akaona uchi wa baba yake, nakwambia hapo hapo laana ikaanguka.
Aha. Yes.
Ham alilaaniwa kwa sababu ya kuona uchi wa baba yake.
Aha.
Hivyo ndivyo kuna laana. Enyi wanawake ambao munaonesha uchi watoto wenu, munavaa miniskirt, munavaa skin tight, munavaa nguo ambazo zinaoneshana uke, zinaoneshana uchi, na ni watoto wenu mnaonesha.
Eh. Aha. Eh. Eh. Eh.
Watu wadogo ambao wanafaa kuitwa watoto. Wewe ni mama, huyu kijana ambaye anafaa kukuita mama, unamuonesha uchi wako na hizo nguo, na kuambia kuna laana.
Aha. Eh. Eh. Aha. Ndio.
Kuna laana wakati ambapo mtu mkubwa anaonesha uchi mtu mdogo.
Yes. Ndio. Eh.
Hiyo ni maandiko. Wewe unajirani na unalaani watoto wako.
Eh.
Chungeni, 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 maana laana zimeanguka duniani kwa sababu ya uchi.
Okay. Yes. Ndio.
Mungu anasema tuoneshe jinsi ya kuvaa.
Aha.
Onesha mtoto wako jinsi ya kuvaa.
Yes.
Mama, onesha jinsi mtoto wako wa kuvaa.
Yes.
Unajua kitambo wazazi walikuwa wanaonesha watoto wao wasichana jinsi ya kuvaa.
Aha.
Hawakuwa hata kukaa chini, hawangekaa vile wanakaa siku ya leo wakiwa wamepanua miguu.
Ndio. Eh.
Walikuwa wanaonyeshwa njia ya kukaa.
Aha.
Wanyanya, wakina nyanya walikuwa wanawarushia hata makaa ya moto, wanawaambia kaa vizuri, na kulikuwa na mwiko na wanagongwa, kaa vizuri.
Aha. Eh. Ndio.
Lakini siku ya leo wamama wanakaa vile wanataka, wanavaa vile wanataka, hakuna hata kuonyesha watoto wao.
Aha. Ndio.
Niambie, ni Watoto.
Aha.
Ukienda kule soko unamnunulia mtoto mavazi baya, yaani kakuwa hata hujui mtoto ni kukuja anakuja ama ni kwenda anaenda, juu ya vile kako mabaya.
Eh. Eh. Aha.
Wacheni tuwafundishe watoto njia za Mungu, kwa sababu kuna baraka.
Ndio. Yes.
Wacha nikwambie ndugu, hata wacheni nikwambie wamama, juu mmeingia kwa mabiashara, hata mmeingia kwa makanisa na mkajifanya wahubiri, ni sawa, lakini wacha nikwambie, mbinguni kama kuna kitu ambacho mama wanawake watahukumiwa nayo, sio kuhubiri kwenu, sio vile ambavyo mlifanya kazi hapa dunia.
Yes. Yes. Eh. Ndio. Eh. Yes. Aha. Ndio. Eh.
Neno linasema wanawake wataokolewa kwa kuzaa na kulea watoto kwa njia za Mungu na wao kukaa na utakatifu.
Aha. Aha. Yes.
Tosha.
Amen.
Hii ingine ya uchungaji, hii ingine ya kushinda kanisa, hii ni baadaye.
Aha.
Lakini kama hamtalea watoto wenu na njia za Mungu, kama hamtawaonyesha njia za Mungu, utakatifu, kuogopa Mungu, nakwambia hii kazi ingine yote unafanya itakuwa ya bure.
Eh. Eh. Aha. Eh. Kuwa bure.
Maana kule mbinguni hakutakuwa na taji, hata nafasi yako haitakuweko, maana umesahau watoto wenu kabisa, umesahau kazi yenu wa mama, hata wanaume mmesahau kazi yenu katika ndoa, katika watoto.
Ndio. Aha. Yes. Aha.
Wacheni tusimame, kila mtu asimame katika pengo yake.
Ndio.
Hivyo ndivyo Mungu anasema. Maana kuna hukumu kwa watoto, kuna hukumu hata kwa wanaume, kuna hukumu kwa wamama, kuna hukumu wale ambao wako katika ndoa. Ndoa ziheshimiwe. Watu wanaingia tu ndoa ndoa tu hivyo, yaani unaingia unafikiri ndoa tu ni vile unaingiana tu unatoka. Ndoa ni kama prison. Ukiingia katika ndoa, kile kitakutoa pale, Biblia inasema tu ni kifo. Hiyo ndio inamtenganisha, lakini sio kitu kingine chochote.
Yes.
Lakini siku ya leo ndoa imekosa kuheshimiwa. Ya kwanza, kila mwaka uko na mke mwingine, kila mwaka uko na mke mwingine, umepata mwanaume mwingine. Yaani ndoa haziheshimiwi, mipango ya kando huku na kule, mabwana ingine huku na kule, mwanamke mwanamume umekosa kutosheka na bibi yako, ukienda kule unapata mwanaume mwanamke mwingine. Ndoa ziheshimiwe, maana Mungu atahukumu uasherati, Mungu atahukumu wazinzi, Mungu atahukumu mambo yote ambayo ni mabaya. Mungu atahukumu uasherati, Mungu atahukumu wazinzi, Mungu atahukumu wale ambao hawatii ndoa. Mungu atawahukumu. Ndoa iheshimiwe. Heshimu ndoa ya mwingine, heshimu wake wa wenyewe, heshimu waume wa wenyewe. Wacha kupiga mchezo na wake wa wenyewe. Heshimu, wacha kupiga mchezo na wanaume wa wenyewe. Heshimu ndoa iheshimiwe, watoto waheshimiwe, ndio tukaweze kufaulu. Maana nakwambia kuna hukumu ambayo imetungojea, kwa sababu watu wameona ya kwamba ati ndoa ni kuingia tu, ni kuzaa tu, sio kuzaa. Hapana, kuna hukumu ambayo inatungojea mbinguni. Umezaa ndio, fundisha watoto wako njia za Mungu. Umeoa ndio, hiyo ndoa iwe takatifu. Wacha kudanganya, wacha kufanya mambo mabaya, maana Mungu atahukumu watu wote. Mungu ametuambia tuheshimu na tutii wazazi wetu, tuwaheshimu, tuwakumbuke wakati huu na tuwaangalie, maana yule ambaye haheshimu hataheshimiwa pia. Na ukiwaheshimu na ukiwatii, Mungu ametuambia kuna ahadi ya kwamba utaongezewa siku na utapata heri mbele za Mungu, utapata baraka. Nataka nimalizie na maombi katika jina la Yesu. Jua ya kwamba umejifunza kitu kwa sababu ya neema ya Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Jire mwenye nguvu na utukufu, waje mbele zako tukisema hakuna mwingine kama wewe. Pokea, pokea sifa na utukufu. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liheshimiwe katika jina la Yesu. Baba, hawa ni watu wako ambao wamesikia hilo neno Jehova, naomba ukaweze.
Kuwatakasa. Neno lako ni ukweli, neno lako linatakasa, neno lako linaokoa. Ninakuomba kwa utukufu wa jina lako, wacha hilo neno likawe la kuokoa, likawe la kutakasa, likawe la kubadilisha, la kukemea, likawe la kujenga katika jina la Yesu. Mahali ambapo pamebomoka, katika ndoa, katika watoto, misingi ambayo imevunjika, Baba irejeshe katika jina la Yesu. Watoto ambao wamekosa adabu, wape kuhofu, wape heshima, wape adabu katika jina la Yesu. Wale wamekosa upendo, wape upendo na wazazi wao, wape upendo na wake wao, wape upendo na waume wao, wape upendo na watoto wao katika jina la Yesu. Kila mapepo na kila maroho ya kuharibu ndoa, ya kuharibu watoto, ya kuharibu hata familia, Baba ninaipinga katika jina la Yesu. Baba ninakuomba Jehova mwenye nguvu na utukufu, umesema kuna baraka kwa wale ambao wanatii wazazi wao na wanawaheshimu. Ukasema hiyo ni ahadi, yote ambaye atakayetii mzazi wake, yote ambaye atakayemkumbuka, yote ambaye atakayemkubali, yote ambaye atakayemtendea mambo mazuri, Baba ninaomba umkumbuke. Vile atamkumbuka umkumbuke, vile atamvisha umuvishe, vile atamtendea umtendee, ufulfill neno lako, ahadi zako ziko juu ya maisha yake, na umpe masiku mengi katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, pokea sifa na utukufu. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe. Baba, wasaidie vijana, saidia wasichana na watoto kufuata njia zako na kukosa kuzisahau, ili mwisho yao iwe mzuri. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amina, amina.
Install the Apostle Simon Gichinga application on Play Store for the End Time Epistles, writings of the last days with apostolic wisdom and revelation of the Word of God that prepares the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God. Beyond, the kingdom of God is near and Jesus Christ is coming soon. Install from Play Store and read the epistles. It's offline once you download.